Hey, kumejaa makaratasi hata.
Hata choo unasikia we? Tena nilikuwa na
Na ilikuwaje akakuja kujificha huku mbali hivi?
mimi najua alikuwa ameniambia alitokanga kitambo ile wakati. So mimi nikamwambia kwani unakuanga wapi? Juu mimi I thought huwa anaenda kukaa kwa huko penye alikuwa anakaa na OCS, so juu ya insecurity. So akaniambia ati oh, kwani nilitokanga kitambo. Kuna mahali naendanga kunini for sijui backup ama for nini. Ni hapa kwa hii mlango huko. Ndio ule huko.
Ndio ule, ndio ule.
Hodi.
Ah, karibuni. Unafanya nini hapa? Nilikuwa nafagia.
Mary.
Hodi.
Sasa, hey Bella, umefika huko.
Poa. Nilikwambia nitakuja.
Hello.
Inabidi tu nikuhaga saa hii.
Ni sawa, it's all right. Ni sawa.
Yes.
Nilikuwa nafagia fagia. Nilikuwa natengeneza.
Naona si uliniambia unakuja kusafisha. Na unaona kweli unasafisha.
Juu sasa nilikuwa nataka niekelee maji, lakini karibuni hai.
Asante.
Haukuwa umeacha mtu yote wa kukufagilia fagilia huku?
Miriam mwana, si unajua tu ukijileta kujifanyia usafi huwezi leta mtu. Na hii hali yenye tu kini. Najua lazima tu kuingia.
Wow.
Karibu.
Asante.
We.
Naona umefanya fanya usafi, ni kusafi. Alafu ulikuwa unataka pige.
Miriam, aki unashuka nini? Inabidi.
Okay, wacha tu niache kushtuka saa hii. Uko salama lakini?
Niko salama.
Unaendeleaje?
Salama tu. As you can see, nimefanya fanya
Naona hata.
Sijamaliza kukunini na
usafi. Miriam umeshangaa. Lakini unaona nilikwambia nakuja because ya nini, nilikuwa nimesema nimalize haraka haraka niekelee maji juu gasi yangu ilisha. So nilikuwa nataka niwashe kuni hapo nioge haraka haraka nikuje.
ndio kuje. Nijua mimi unajua Miriam amekuja mapema, si unajua tulikuwa tunamtarajia mapema.
Hata gasi kitu ya kumshtua, gasi kuisha sio ni kawaida tu.
Unajua ni nini nakushtua Miriam?
Ni kawaida. Mi sijashtuka, mi niko sawa, hata vile nimekupata uko salama hivyo.
Mi niko sawa, as you can see. Naendelea tu bado.
Nashukuru. Nimekuja kwa Bella, nilikuwa natarajia nitakupata na uko mteja. Kwani uko mteja? Ha?
Kasimu kenye natumia sasa, unaona hata saa hii kamekataa.
Haina hata nyuma.
Akawaki, akawaki kabisa.
Ita nini? Ndio maana nakupigia napata uko mteja.
So unaona at a time unaona kanazima hivyo, ikanazima hivyo, alafu tena niliambia Bella sometimes nazima juu ya security purposes. Unajua saa hii nikawa wananifuatilia sana, so ikabidi pia ndio unaona penye nilikuja kwanza.
Na sasa niulize, umekuja huku kuote kujificha sababu ya insecurity?
We
Hebu usijali, usikuwe na hiyo mambo.
Miriam, unajua hiyo zenye tumepitia zote aki zimefanya mpaka nikae tu sasa kwanza nijitenge mbali mbali mbali, kwa huko penye nilikuwa nakaa, unaona nilikuwa najulikana hapa, si hakuna mwenye ananijua so
Lakini kona. Hii, nani alikutafutia nyumba huku?
Hizo makona ni mingi. Haki huku ni ndani, hata ukiambia mtu unakaa mahali fulani.
mmechoka sana.
Imefika hadi mahali tumepita, ni kama tumepita kwa mtu ndani ya nyumba hivi tukavuka hivi ndio tufike hapa.
Sasa unaona kabla una confuse watu kwanza, kabla mtu ajue nakaa hapa atashangaa ni ile kona ama ni huku.
But
Na entrance huku ni ngapi?
Mingi kuna hii ya huku mbele, kuna ya hapa katikati, sijui kama mmeiona, kuna ya hapa nyuma, yani alafu tena kuna
si tumepitia hii hapa mahali kuna viti mambao, alafu tukapita kwa ka interest kengine hivi.
maviti. Good. Sasa unaona hiyo ni entrance, kuna ingine tena straight hivi.
Oh.
Kuna ingine ukipiga kona hivi tena unatokea kwa gate.
Huku mageti ni mingi.
So ukinitafuta kabla ufikirie natokea huku nitakuwa nishatokea nyuma.
Lakini hivyo ni vizuri. Hivyo ni vizuri.
So unaona venye mambo ilienda ikawa. Ndio maana.
Sasa ndio nimetoka kwa Patricia.
Mimi aki sijui I will offer you nini.
It's okay.
Maji. Mi maji tu ya kunywa.
Tuko sawa.
Maji.
Mimi niko tu sawa.
Hebu acha ni nini?
Kama unataka maji.
Maji.
Iko kweli, nisikuwa hata nakusumbua na hata maji yenyewe haiko.
Ngoja ni labda iko kwa, wacha niangalie kwa mtungi.
We, tutaanza aje? Tutaanza kumwambia aje?
Naona amesafisha, naona alikuwa amebeba vitu zenye alikuwa nazo huko kwake.
Lakini mimi naona huku si kubaya. Si kubaya, lakini sasa hizo kujificha sana tena sikuwe na hiyo uoga tena mwingi. Hafai kuwa na hiyo uoga mwingi.
Yeah, nakwambia huku maji yenye ilikuwa imebaki ni hiyo kidogo tu.
Vitu.
Sasa sijui kama utanini. We.
Hiyo yako kama chumchum yenye tumepita.
Ni ya kisima.
Ai Bella, wewe na wewe.
Bella, itabidi tu uelewe, itabidi tu uelewe.
Kunywa maji kama unakunywa.
Aki.
Kunywa maji kama unakunywa.
Juu sasa huku hakuna ile maji fresh kabisa, labda ya kubuy. Unaona? Na unaona nilikuwa nimekuja kufanya nini?
Sasa mimi hatutaki tuende nini, tukae sana, we go straight to the point. Nimetoka kwa Patricia. Na shika tu.
Kwanza sitaki kukutolea.
Hii yenye hii inaweza kuwa resignation letter ama.
Jionee mwenyewe. Hapana, nimekwambia kwa Patricia.
Unajua ukiletewa hivi barua obvious unajua tu.
Sijatoka ofisi, nilikuwa Patricia.
Kwa Patricia.
Oh, kwa daktari.
Dr.
Oh.
Patricia. Wewe na unafikiriaje mbali?
Eh?
Si unajua sasa siko kazi Miriam. Si unajua tu siko kazi.
Umeenda mbali sana lakini.
He, hadi umelipa pesa.
1500. Sasa
Wow, thank you.
angalia kwa hiyo ingine.
We.
Penye unataka kuelezewa useme, tukueleze.
Mama, mama
Hebu ngojea.
Ni unaitwa ama nani anakuita? Ni wewe unaitwa?
anitiki
Yes, niambie.
sasa.
Poa sana. Si nitakuona kidogo tu baadaye.
Atakuona baadaye, goja kwanza.
Kidogo tu, acha nimalizane na wageni alafu nikuje nikuone.
Oh,
Eh, please.
Kidogo tu.
nilikuwa nimeambiwa ati kulikuwa kumetumanwa huku.
Sawa, haina shida.
Ata nini atakuja kukuambia?
Na wacha nimalize alafu nikuje.
Nilikuwa na saa ngapi? Jioni.
Machache.
Wacha nimsend off.
Hebu kuja mama tuongee.
Nani huyo?
Ni maybe ni watu tu wenye hawa hata jina hapeani, anaitwa mama.
We, anyway. Hadi zilikuwa, oh, zimekuwa stamp hadi. Na explanation. Na sikuwa nimeona stamp by the way.
Hawezi toka huko bila stamp. Hawezi toka huko bila stamp, lazima ipigwe stamp.
Ni nini mama? Kwani umeambia watu unaitwa mama?
Sasa nitakuwa nakuita mama.
Sema sitaki wajue hata naitwa mama nani.
Umeambiwa watu hivyo ndivyo
Wacha waniite tu mama.
Mimi naambia Bella hapa.
Sasa nime mambo tu. Kai, unajua kuna kitu yenye bado sijashikanisha hapa.
Nini ushikanishi uelezewe?
Haya, mimi nimetoka kwa Patricia na hizi ni
Ona, this is 120. Hebu nieleze kwanza before ni faint.
Unajua sasa ukienda tu ueleze. Mimi hata mimi nimeelezewa, bado nielezewe ndo niangalie. Sasa uweze.
Aki, please, nieleze tu before niendelee.
Okay, kuna hiyo moja yenye umeona nimelipa 1500.
Yeah.
Hiyo lazima ningelipa kwanza ndio niache Devi huko. Haya, kuna hii ya 120 umeona hapo, kwa hiyo ni kwa hiyo karatasi ya pili yenye iko na receipt moja juu.
Mi kwanza hata nimesikia mara imekatika.
Mara isiende, hakuna mali mara itaenda.
Aki mara inaenda tu saa hii.
Hapana Mary, usikue hivyo. Sasa hiyo 120 ndio Devi anahitaji. Ndio afanye ni nini sasa?
We. Ona 120
120 ndio anahitaji.
120,000.
Ndio anahitaji ndio Dr. Patricia amshughulikie. But niko na good news kwanza.
Ehe, let me acha nikae vizuri Bella.
Niko na good news. Si umeona ni 120? The good news is 120 Patricia sababu ni daktari. Okay, naweza sema tu ni daktari wangu sababu tumekuwa tuki for long.
Mmejuana for a long time. Okay.
Amesema atakata nusu, yeye mwenyewe atashughulikia nusu na wewe utoe hiyo nusu ingine. So 120 unatoa 260.
Wow. So okay. Patricia ameamua kunitolea 60,000 na mimi nitoe 6.
Na the reason why amekuwa akifuatilia historia yako.
Okay.
Amekuwa akifuatilia story ya Devi hadi mahali imefika. So hata wakati nilipeleka Devi alisema if it's Devi, mimi 120 nitakata nusu, nyinyi mtafute nusu. But akaniambia hiyo 1500 lazima ningelipa nikitoka. So nikakuja kwa Bella, kufika kwa Bella nikapata hauko. Bella akaniambia kwa sababu alinionyesha kwenye anaishi, nitaenda nikupeleke. Ndio maana tumekuja.
Sasa unaona ilibidi nionyeshe Bella juu the only person mwenye sasa sahi na deal ni Bella and maybe wewe. We.
Usiseme we, unafaa kwanza kushukuru Mungu.
Okay, kitu ya kwanza acha nishukuru kwanza. Actually umenifanyia poa kwanza kwenda kwa Dr. Patricia. At least Devi na pia unaona umejitolea mpaka ukanilipia hiyo ni consultation hiyo 15
Nimelipa
Registration.
registration.
lazima ningelipa hiyo kwanza.
So mtoto ako huko.
Na si ati ni deni, hiyo sio deni.
Okay.
Sasa mahali nataka tushughulikie sasa ni 60. Hii 60. Uko na marafiki zako ujue, na mimi niko na wangu, Bella na yako na wake, hivyo tu tafadhali.
Ninatetemeka. Eh, Aki 60 jamani, natoa wapi saa hii aki venye hali yangu imekuwa ngumu Miriam.
Hapana, okay, kwa saa hii nakuelewa, but sasa itabidi. Ama je Bella, itabidi.
Mbele unajua tu venye.
Okay, usiangalie ikiwa 60, hebu iangalia kwanza ikiwa kidogo. Sababu sio lazima tupeane.
Angalia status ya Dave.
Angalia status ya Davis. Usiangalie ati pesa, ati uangalie ati hiyo 60 ni mingi. Hata mtu unafuata kufanya hesabu za ni 60, tunaweza fanya hivi kwanza tujue kama ni 10 tutatoa, halafu tena tukaekae tutoe 10. Unajua sasa session haishi saa hii.
Sasa okay, kwa hii 60 unatoa by installments ama unaipeleka yote once?
Asi lazima upeleke yote. Si anaelewa, sija anaelewa nini story hata yako. So anajua kuna mahali tunatoa tu pesa pap. Unaona? So ni pole pole.
So ni pole pole pole.
So ndio nakwambia usione ikiwa 60. Usione ikiwa 60 tafadhali. Na mimi nataka na mahali nimeacha Devi ako safe.
Umeshuhudia like ako sawa?
Ako safe. Though sijamuona nikitoka, but ako safe. Na nimekwambia Patricia si ati ameshughulikia tu ati Devi peke yake ndiye atakuwa wa kwanza.
How do you rate the hiyo kujuana na Patricia?
Wewe tu nimekwambia it's been a long time. Na si ati ni Devi ndiye wa kwanza. Bella, usikize huyu.
Unajua sasa sahii hata okay, sahii unajua ni ngumu sana ku understand mtu ati yo hivi, lakini for you because you're my colleague.
Okay. Okay, tufanye hivi. Si mimi mwenyewe nileo nikatoa Devi mahali alikuwa. Na si mimi mwenyewe ndio nimpeleka kwa Patricia. So trust. Trust in me. Kila kitu kitakuwa sawa sawa. So mimi hata saa hii sitaki tuongelelea Devi sana. Nataka tuongelelea pesa, mahali pesa itatoka kwanza.
We.
Sawa? Haya, another thing, yeye amesema nataka kukuona, lakini mimi ndio nitakwambia siku yenye utaenda. Sitaki ati kuwa unaendaenda kila wakati.
Okay, so niulize tu for David, juu sahii sasa ushampeleka. Does it mean nafaa nikae na yeye huko ama?
Ah, hapana, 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 unafakana yeye huko kwa nini?
Okay, nani alikuwa amenipea options? Alikuwa ameniambia kuna option mbili. Either uache Devi huko aende na hiyo session smoothly, ama akuje huku kana huku nampeleka daily. Huku nampeleka daily. So uangalie pia.
Umeelewa?
Unajua wewe ni mama yake. Siwezi kuamulia.
Eh.
Yeye kivyake alikuwa amesema the best option ni kumwacha huko, kureduce cost ya transportation ya daily to and fro.
Ehe, na yako ilikuwa?
Okay, pia mimi okay, niliangalia kulingana na situation, tunahitaji 60K, si ndio? Instead of kuwa kutransfer kutoka kwa nyumba mpaka huko, hiyo si ni pesa? Hiyo iwezi ongezewa kwa whole month.
Hii ni pesa mingi sana.
Iwezi ongezewa i reduce hii 60.
Okay, I'm getting your points.
Okay, kitu simple iko hivi. Devi akikaa kwa Patricia, si ati utaitishwa pesa ya chakula ama pesa ingine yoyote.
So okay, hii 120 it includes everything.
Usiite 120, ite 60.
Okay. Okay, wacha niseme.
Ukiita 120 sasa ndio akili atakuwa kama 60 na mpea stress.
Utakuwa na stress zaidi.
Okay, wacha niseme hii 60 iko included penye atalala, chakula na kila kitu like
Ehe. Kila kitu, yani wewe ni kama
Therapy center.
yani mi ni kwenda tu ku
Ni center.
umemwacha na si ati kila wakati. Unaona, unampea tu time yake ya kwanza wakae na Patricia.
sasa we okay, 60.
Alafu ni Patricia atamshughulikia yeye, hapeani.
Ni Patricia peke yake.
Okay, kuna watoto wengine huko ndio nisianze kuwaza vingine,
Kuna watoto wengine wenye sasa hata wengine wanafuata wachukuliwe na wazazi wao, wenyewe wako sawa. Hata kabisa.
washakuwa sawa
Alafu tena kuna records za watoto. So ukiangalia vile huyu mtoto alikuja, hata ukiambiwa ndiye huyu, hata uonyeshe video uambiwe ndiye huyu wakati alifika, na uangalie mwenye unaona hapo, unaona kweli kabisa kuna tofauti. Na ndio maana nataka tuende na wewe. Lakini mimi ndio nitakwambia siku yenye utaenda.
siku ya kwenda.
Aliniambia nataka kukuona. So nataka tukisema ni kuenda, at least tukue na kitu yenye tumeenda na hatuwezi enda tu.
Okay.
Unaona?
Hey, juu kwa sahii aki kusema tu kweli siwezi mbele nyuma, hata si unaona mmepata kanaweka maisha,
Hiyo haina shida. Nimekwambia hiyo haina shida. Hiyo tutajua vile tutafanya. Alafu tena usione ikiwa ti 60.
lakini wacha
Sawa? Usione ikiwa, hebu jaribu kuona ni kidogo.
kidogo.
Ndio tujue vile tutaenda.
So okay, kwa pande yangu mi naona okay, ni ngumu haswa venye anaweza kaa kule, lakini tena venye hali yangu sahii iko pia kwangu imekuwa ngumu zaidi.
But sasa kama itaruhusiwa, like nikienda kule niende na pia Darius, at least for that bonding, alafu watoto like unajua kuna kule kutu accept tena aone sasa si ndio familia, it is okay.
Mm. Mm, mm. Eh. Eh, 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 eh.
Lakini naona kiugumu naionelea pali penye ako mbali na mimi tena na yet najua ako mahali, unaona.
Oh, okay.
So
Okay, mimi kwangu mimi nilikuwa naonelea mimi ingekuwa vyema akae huko. Unaona?
Nataka ni
Unajua si tunaenda kila siku. Hata na hii kumpeleka kila siku, kusema tu kweli Mary, utajipea stress we mwenyewe. Kwa sababu unafaa umpeleke asubuhi na unamwendea jioni. Huko sasa hakuna kunini kupelekwa, hakuna
mko unaenda like kama ni visiting, ni kama tu boarding school.
yeah.
Kama ni visiting unaenda visiting, you come back.
Na kuna wakati wewe mwenyewe ndiye atakuwa na kucall. Akiona kuna improvement anakucall kuja.
Ananipigia.
Unaona? Wewe mwenyewe ukienda ukiona hakuna improvement unasema. Ukiona kuna improvement pia unasema. Unaona? Lakini usijipee stress ati Miriam amepeleka na ndio nimekwambia tutaenda na wewe.
Okay, unajua sasa ni kusaidiana and thank you kwa juu na chip in kunisaidia pia.
Na nimeambia Bella miss kwenye hii kesi ya David Aisha nitalala 15 hours bila kuamka, nitasikia tu vizuri. 15 hours bila kuamka, bila kuamshwa tu na mtu yoyote.
Unasema na mimi lakini si unaelewa tu hizi kazi zetu. Hii kazi yetu inakuanga ngumu, lakini
Naelewa, lakini sasa itabidi sasa kwanza tufikirie vile Devi ataanza kuongea, ataanza kuulizwa swali anajibu, kwa sababu lazima atuelezee. Unajua hii kesi bado haijaisha kabisa. Sasa Devi ndiye atafanya tujue hii baada ya yeye kusikia vitu tutaanzia hii kesi wapi, sababu lazima tuhakikishe tu tumefanya mambo yote.
tujue deeper. So what I think of right now maybe ni okay. Sasa hivi unajua mnanipatia ushauri pia, mwelekezo na nini, I listen to you. Like naweza acha akae huko. Juu sasa hivi unaona hata mapato hapa kwa nyumba ni ngumu.
Nice. Si nilikwambia hivyo sasa, nilikuwa nataka tu kusikia tu hivyo.
Ah, kwani mlikuwa mnaniona?
Nilikuwa nataka kusikia tu hivyo.
Ule unajua wewe unanifanyianga mambo.
Nilikuwa nataka tu kusikia Mary, nilikuwa nataka kusikia tu hivyo sababu hata mimi nilikuwa na ile kukujanga kuenda hiyo kitu iko inanifurahisha.
Juu kama kwa saa hii unaona niko kwa hali duni sana juu pia hiyo chakula, fare, sasa hata nitakuwa naitisha nani kila siku.
Na nimesikia ukisema nini? Gasi imeisha.
Hakuna gas. Sasa nilikuwa nataka niwashe kuni.
Sasa si afadhali hata akiwa huko.
Okay, for there.
Na unaona huyu hakuharakishi. Atifro?
But sasa fare ni kuenda venye like akinipigia ndio naenda, maybe ukiniambia ndio naenda.
Akikupigia ndio utakuwa ukienda na huwezi enda bila mimi. Lazima tuende na wewe. Ndio tukitoka huko tukotoke na uhakikisho ati Devi yako hivi, tulimwacha hivi last time, sasa yako hivi, lakini si ati kutembea kila siku.
Kila siku.
Nataka unishike na unielewe vizuri, sio kwenda kila wakati.
Hata hiyo kila siku Miriam, unajua tu hata fare yenyewe. Labda nianze mguu mapema nifike huko na unaona ni
Hapana, sasa
ati uanze mguu.
mbali. Sasa juu fare jamani.
haki huyu.
Lakini saa hii wacha tu kama itakuwa like ni kumuona once.
Hii ni situation imekuja tu saa hizi, wacha kuifanya ni kama ikuwe ni permanent. Unafanya ikae ni kama ni kitu permanent, ni kama kitu itaishi hapa.
It is not Miriam, si rahisi wallahi.
Ai we, hapana, mimi sipendi.
Lakini mi unaona saa hii hata sitaki kujipea stress mingi. Ni ile tu nataka like mtoto wangu awe sawa. Akiwa sawa
Atakuwa sawa.
Hata okay.
mambo irudi normal, I'll be okay.
Mimi unajua mimi kwa nini nashinda nikisema ako sawa? Sababu najua kwenye ako kwa mikono iko sawa.
Ako safe.
But yani hata sijui nitakwambia aje. Devi he is in safe hands. Na nakupatia wiki hiyo hiyo, tukienda huko utashindwa. Huyo ni mtoto mwenye alikuwa ananiona hataki kuniita hata mama. Hiyo
Na venye ni
Na miss tu hiyo kuitwa mom.
by the time agonge wiki 3 huko hata utakuwa unasema mtoto wangu ako sawa nipatieni.
ako sawa nipatie.
Na miss tu yani hiyo tu mom. Yani mtu
Atakuita. Atakuita. Nimekwambia nikitoka sijamuona but najua ako sawa. Mimi sijui Patricia anafanyangaje watoto, sijui. But aliniguzia tu kidogo akaniambia anachukuanga mtoto anampeleka sasa anamleta kwa nyumba kama hii. Ushaiona kitu kama hii? Mtoto anaanzanga sasa kuongea hivyo.
okay. Oh.
Ushaiona kitu kama hii? Ushai hivyo hivyo sasa mtoto anaanza kuongea hivyo.
Ah.
Hiyo sasa ndio hiyo tu peke yake ndio anafanyanga. Anawekwa kwa gari. Ushaipita mahali kama hapa. Ushai hivyo. Sasa hivyo ndio mtoto anaanza kupeana story.
Anaanza kulearn.
Anafunguka sasa, anaanza kupeana story.
Oh. That is nice and that is a good step. At least unaona mawazo tu ndio sitaki kuwa nayo mingi juu nikianza kuwaza nitapata nagonjeka tena.
I'll be the happiest woman in the world nikiona Devi yake amekuwa yani amekuita mam na ameanza kuongea vizuri venye inafaa.
Si ndio haki. Shule arudi akiwa sawa yani,
Na ata nini atarudi.
but na wacha tuaminie Mungu. Mbelona.
Ni kuamini Mungu sasa sasa hakuna otherwise.
Hakuna otherwise.
Ama kuna kuanga na njia ingine bila kuamini Mungu?
Hakuna.
Sasa hii in fact hata hii tunaiweka kwa Mungu juu 60 jamani. Okay, wacha nisione kama ni kubwa.
Imagine Mungu. Okay, Mungu atafungua njia. Tukue na imani.
Venye tu alifungua njia, I think atafungua. Wacha hata I think
Imagine 60K ni pesa kidogo sana. Ukimwe mwenyewe ukitaka kukuona ni pesa kidogo. Lakini ukitaka kuona Na nakwambia usiangalie pesa. Angalia
Angalia venye mtoto atakuwa after that.
Mtoto atakuaje? Tunajua kwa okay, tunajua hii situation yenye uko sahi obvious, lakini sasa angalia. Mimi sahi unaona ukasikia tu Devi amekwambia mam. Unajua hiyo pesa hata hujui itatoka wapi?
Hey. Miriam hata sijui naweza fanya nini. Sijui.
Unajua hata hiyo hujui kwenye hiyo pesa itatoka.
Yeah, hata unaona kuruka yenye hey, hata
Wacha hata kuruka, wewe mwenyewe hata kwa wenye uendangi kwa hao, utaenda tu kwa hao na utajipata uko na hiyo pesa.
nitakimbia hata before niambiwe kimbia. Mary kimbia. Mtanipata huko nitakuwa sasa ni Kipchoge ama huyu
Huyo huyo tu mwenye umetaja.
huko Bella utakuwa unanifuata huko Mary Mary niko huko.
We?
Aki.
Lakini aki sina poleni aki mmenipata like sija prepare anything.
Si tuko sawa. Mi kwanza kwangu mimi niko tu sawa. Mi niko sawa.
Kwa sure Miriam.
Ungekuwa
Mimi si unanijua sikangi bila kuumauma. Mi nimekula kula leo.
Ja Bella tu ndio pia najua saa hii tu.
Mimi sikangi bila kukula.
Ama alikuwa amekupikia home, si ndio?
Huwa ananijua kila saa nimepita hivyo na chai, mara nimepita hivyo. Mimi sikangi, mimi nakuanga na thermos yangu.
Nashindwa umenyamaza tu umetulia.
Ah, mimi sikangi bila kuumauma.
Ya Miriam anashinda hata kuja kazi unapatanga tu bag, hiyo bag tu before uangalie chakula kwanza.
Na kadamos. Ni dish.
Mimi sikangi bila kuuma, najuanga tu.
Saa hiyo sisi tumekaa hapo kwanza ukitulia na.
Kwani ukiona hiyo mwili? Ukiona mwili ni ya kukaa bila
Ne, niuka bila kukula.
Basi nitafuata rutini yako. Ni venye tu hizi mambo
Ah, wewe. Si
Aki, umekonda sana
zimenikondesha na kazi.
ati hatujai nini pato na mashida.
bwana.